Wassalatu wassalamu ala ashrafil anami Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tuko katika mlango wa 2010, mlango kuzungumzia ubora wa Aljumaa, yaani ubora wa siku ya Aljumaa na kupasa kwake na kuoga kwa ajili ya swala ya Aljumaa na kujitia manukato na mtu kurauka kwa ajili ya kuiendea hiyo swala ya Aljumaa. Tuko katika hadithi ya 150. Wa anhu, na kutokana na hadithi ya huyo huyo Abi Huraira, anin nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira amepokea kutoka hadithi kutoka kwa Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-salawatul khamsu, sala tano, waljumuatu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka aljumaa, wa ramadhanu ila ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratu ma bainahunna, vitu hivi iljumaa mpaka iljumaa nyingine, na swala mpaka swala nyingine, yani adhuhuri mpaka la asiri, la asiri mpaka magharibi, magharibi mpaka lisha, isha mpaka aljumaa. Ule muda uliopo kati ya sala hizi tulizozungumza, lakini na aljumaa mpaka aljumaa, yani kuanzia Alhamisi mpaka aljumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine kuingia. Vitu hivi mukaffiratu ma bainahunna, ni vyenye kufuta madhambi yaliyomo kati ya swala ya dhuhuri mpaka dhuhuri, iljumaa mpaka aljumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani. Idha ijtunibatil kabairu, lakini pindipo madhambi makubwa yatakapokuwa yameepukwa. Ukijiepusha na madhambi makubwa, basi hizi swala hizi zina uwezo wa kufuta madhambi yaliyopo kati ya swala mpaka swala.